Lakini kwa sasa hivi nitaanza na mgombea wakili Paul Kaunda. Unazo dakika 5 kueleza wewe ni nani na kwa nini unajiona kwamba wewe unaweza kuwa rais wa TLS na nini utawafanyia wanachama wako iwapo watakupa ridhaa ya kuwa kiongozi wao. Karibu Wakili Kaunda.
Asante moderator, Senior Counsel Jenerali Ulimwengu, mawakili wasomi, Senior Counsels, Principal Counsels and my fellow peers and junior counsels, habarini za mchana. Mimi kwa majina naitwa Paul Revocatus Kaunda. Mimi ni wakili for the past 10 years, kwa muda wa miaka 10 nikiwa nikifanya kazi katika maeneo mbalimbali ya sheria, hasa sheria za jinai, madai, na pia ni mdau mkubwa sana katika mapinduzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution, kwa maana ya artificial intelligence, akili mnemba, ulinzi wa taarifa binafsi na technology law kwa ujumla. Kifupi, kiuongozi mimi si mgeni katika kuongoza taasisi kama hii. Mwaka 2019 mpaka 2021 nilipata bahati ya kuaminiwa na nyinyi mawakili kuserve kama mjumbe wa baraza la uongozi, na pia nilipata bahati ya kuaminiwa na nyinyi kuserve kama mjumbe wa kamati ya sheria na katiba kwa muda wa miaka 5, na pia vile vile nilipata bahati ya kuaminiwa na chama cha mawakili Afrika kuserve kama makamu wa rais wa Pan African Lawyers Union kuanzia mwaka 2018 mpaka 2021. Kwa hiyo you can see, unaweza ukaona kwamba mimi sio mgeni. Kwa hiyo naamua kugombea kwa sababu naleta uzoefu na yote niliyojifunza katika vyama hivi viwili, hasa hii chama chetu cha mawakili. Kwa nini sasa naamua kugombea? Mwaka huu tunaadhimisha miaka 70 tangu chama chetu cha mawakili kianzishwe mwaka 1954. Miaka 70 kibiblia wanasema ndio, kwa mujibu wa maandiko, ni umri ambayo binadamu aliandikiwa kwamba ataishi 70, miaka 70. Zaidi hapo itakuwa ni nyongeza. Na mkoloni Mwingereza, maana sisi tulikuwa chini ya British Protectorate, aliona ni umuhimu zaidi kabla hatujapata uhuru mwaka 1954, akaona ni busara kitu cha kwanza kabisa kuanzishwa kwa chama cha mawakili Tanganyika. Ndio maana mpaka leo kinaitwa Tanganyika Law Society na sio Tanzania Law Society, kwa sababu ilianzishwa mwaka 54 na majukumu yake yapo kwenye kifungu cha 4 cha hiyo sheria. Na TLS ina majukumu 9 katika makundi tofauti tofauti. Ina majukumu kwa umma, ina majukumu kwa mahakama, ina majukumu kwa sisi mawakili most importantly, ina wajibu kwa serikali na masuala yote yanayohusu sheria. Kwa hiyo kimsingi naomba ridhaa yenu kwa sababu naamini for the very first time ambao tunaenda kugombea na kupata nafasi ya miaka 3, nimedhamiria kuleta heshima na thamani kwa chama cha mawakili. Wote sisi ni mashuhuda, heshima ya mawakili na thamani yetu kwa ujumla imeshuka for the almost past 10 years. Kwa hiyo nitakwenda kuweka mazingira thabiti ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinaheshimika, hasa sisi mawakili tunapowakilisha wateja wetu tukiwa mahakamani, tukiwa polisi, tukiwa magereza. Kwa mfano, unaweza ukaenda
Asante, asante, asante. Nitaka tu dakika 2 ujitambulishe, utoe utambulisho na ishie hapo. Tutakuja tena kwenye maswali mahususi. Tunakwenda kwa wakili Nkuba. Na wewe jitambulishe kwa dakika 2.
Naomba kwa ridhaa nisimame.
Sawa.
Asante.
Ruksa.
Mawakili wenzangu, habari za jioni.
Nimesimama mbele yenu naitwa Wakili Sweetbert Nkuba, mgombea wa nafasi ya urais wa chama cha mawakili Tanganyika, na kama mnavyojua na uzoefu wa kutosha kwenye nafasi za uongozi katika maeneo tofauti tofauti, na naomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa TLS kwa sababu ya vipaumbele vitano. Kipaumbele cha kwanza kuwaunganisha wana TLS, lakini kipaumbele cha pili ni kuhakikisha maslahi ya kiuchumi ya wana TLS yanazingatiwa. Cha kwanza kabisa katika vipaumbele hivyo ni swala la ulipaji ada kwa unafuu, swala la bima ya afya, swala la bima ya maisha, swala la kuwajali na kuanzishia kituo cha malezi Young Lawyers, yani Incubation Center. Lakini la tatu ni kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya mawakili na wadau wengine kwa maana ya serikali, mahakama, jamii. Lakini la nne kubwa ni kupambana na vishoka ambao tumewa-identify kuwa ni watatu. Wa kwanza, ama kwa kujua ama kutokujua, serikali kwa sheria inazotunga ambazo kwa namna moja au nyingine inatunyang'anya kazi mawakili, au matamko pamoja na miongozo inayotolewa kukataa kupokea nyaraka ambazo zimesainiwa na mawakili kwa mihuri ya mawakili wa kujitegemea. Lakini wa pili ni audit firms ambazo zimekuwa na uwanja mkubwa sana wa kujitangaza kufanya kazi za sheria wakati sisi kama mawakili haturuhusiwi. Lakini watatu ni sisi wenyewe mawakili tunapotumia vibaya cheo chetu cha ukamishna wa viapo kwa kukisubdelegate.
Sawa, inatosha Wakili Nkuba.
Asante. Nashukuru sana.
Sawa, utapata dakika zako 5.
Asante.
Wakili Ibrahim Bendera.
Asante sana. Habari za mchana. Naitwa Nahodha Ibrahim Mbiu Bendera, ni wakili wa upande wa Tanzania bara miaka 18 na upande wa Zanzibar miaka 19. Nia yangu kubwa ya kugombea kwanza ni kuimarisha umoja. Kama mnavyofahamu, miaka ya nyuma mawakili walikuwa wanachagua rais wa TLS kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ni vigumu sana mtu kuingia mwaka mmoja ukatekeleza yale ambayo unayataka. Lakini baada ya kuona mwaka huu tunaanza miaka mitatu, nikasema haya ninayoyataka kuiambia baraza la uongozi nitapata fursa ya kuweza kutekeleza. Kama mnavyojua, strategic plan yetu inaisha mwaka huu. Kwa hiyo la kwanza itakuwa ni hilo. Jambo ambalo limenifanya mpaka nigombee ni kuhakikisha tunatimiza professional conduct integrity katika uwakili. Nimekaa kama mwenyekiti wa baraza wa kamati ya maadili kwa muda wa miaka 8, nimeona wapi tumeporomoka. Madhumuni makubwa katika ile la kwanza nilosema la umoja ni kuwaunganisha hawa wapya wanaopata uwakili na hawa wa zamani ili waweze kutekeleza azma ya kujifunza na azma ya kuendeleza maadili mazuri. Tunajua ukitaka kuwa barrister kule Uingereza unakuwa kwanza unapata degree ya sheria, unaenda unafanya mtihani wa kuwa barrister, lakini pia unapata mwaka mmoja wa pupillage ambapo unatakiwa ukae chini ya senior counsel ili akuelekeze vizuri, ili unapokuja kuanza kazi uendelee na kazi yako. Mawakili wapya 555 waliopata uwakili mwaka huu wana madeni, wengi wao wana madeni nyuma yao. Higher education loan milioni 20, milioni 30. Alafu unamwambia ajitegemee. Unamwambia self employment. Self employment gani hiyo? Utapata wapi hela kununua ofisi bila ya kuwa chini ya senior counsel kwa muda fulani? La tatu na la mwisho ambalo nataka kulitilia maanani ni lile ambalo la pesa. Tuna sasa hivi matumizi ya Tanganyika Law Society, mjue kwamba mishahara tu ya wafanyakazi kila mwezi ni milioni 80. 80 million shillings. Sasa tunafanyaje? Tunapata mapato kwa mawakili 12,000 karibuni bilioni 1 na milioni 200. Tutatumiaje hizo pesa? Tutapunguzaje kima cha kutoa kila mwaka?
Asante sana Captain, Wakili Captain Ibrahim Bendera. Utaeleza baadaye katika maelezo rasmi.
Tunakwenda kwa wakili Revocatus Kuuli, na wewe dakika 2.
Asante sana moderator Mr. Ulimwengu. Mimi naitwa Revocatus Kuuli. Mimi ni wakili kwa miaka 13 Tanzania bara, kipenda Tanganyika sio mbaya, lakini pia ni wakili Zanzibar kwa miaka 4, ni wakili kwa miaka 3 leo ICC, wakili peke yake Mtanzania ICC. Na katika mawakili 13 waliosajiliwa Mahakama ya Afrika Arusha, mimi ni mmoja wapo. Namfahamu Profesa Hosea yuko kule na wengine kama 8. Na hudumu pia katika Mahakama ya Umoja wa Mataifa IRMCT ambayo ina makao makuu yake kule The Hague na Arusha. Ina uzoefu wa kutosha wa uongozi. Nimetumika serikalini kama mtumishi wa umma kwa ngazi kubwa kabisa. Ngazi yangu ya mwisho ilikuwa ni Principal Officer Wizara ya Katiba na Sheria. Na tangu niapishwe kuwa wakili sijawahi kuwa default. Miaka yote 13 nilikuwa nalipa ada. Kwa miaka 13 mimi nimekuwa member in good standing. Kwa nini naomba uongozi? Ninataka kutekeleza yale mambo yote yaliyoko katika ile section 4 ya Tanganyika Law Society Act ambayo ni members welfare, lakini protection of the public, pia career development ya mawakili, na ni jambo muhimu sana hasa kwa young lawyers. Takapopata muda wa kuelezea namna gani mnaweza kufanya mambo yenu, maisha yenu yawe rahisi, mimi na uzoefu nakwenda.
Sawa, asante sana. Asante sana ndugu Kuuli, utaeleza zaidi hapo mbele tunapokwenda. Na watano yuko online, atazungumza nasi akiwa kwenye mitandao, ni wakili Emmanuel Muga. Karibu tafadhali, dakika 2 za kujieleza.
Asante sana. Ningependa niwe hapo lakini haikuwezekana, nipo Copenhagen, lakini kutokana na hii mitandao ambayo inatusaidia, ninafurahi kwamba naweza nikashiriki. Kimsingi tutaka tujieleze kwanza kwamba sisi ni akina nani. Mimi ni Emmanuel Agustino Muga. Hivi sasa ni managing partner kwenye law firm inayojulikana kama Agustino Law Office, na nimekuwa wakili takriban kama miaka 12 hivi, na kimsingi uzoefu wangu katika uongozi ndani ya TLS ndio hasa umenisukuma kwamba nigombee nafasi hii ya urais. Nilipata fursa ya kuongoza mkoa wa Dar es Salaam kama Dar es Salaam Chapter Convener au mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Dar es Salaam kwa muda wa miaka 2 kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Na kimsingi kuna fursa hiyo ilinifanya niifahamu vizuri TLS, mahitaji yao, mahitaji ya mawakili na nini kinaweza kikafanyika ili TLS ifanye majukumu yake kama yalivyoainishwa kwenye sheria. Na nikiwa Dar Chapter Convener niliweza kuunda kamati 8, nika organize chapter na chapter ya Dar es Salaam ambayo ina wanachama zaidi ya asilimia nadhani 80 ikawa ndio mfano wa chapter nyingine, na kuanzia hapo ndo sheria za chapters zikabadilishwa na tukawa na chapter kama zilivyo hivi sasa. Kwa hiyo nadhani kwamba uzoefu nilionao na moyo nilionao wa kufanya kazi kwa niaba ya wenzangu hasa ndio kilichonisukuma ili niweze kugombea nafasi hii kubwa ndani ya chama chetu cha TLS. Asante.
Asante, asante sana.